Kwa watu tofauti tofauti, hii tunachagua au hatuchagui?
Hii haina kuchagua, watu wote mbele za Mungu wanastahili kusaidiwa.
Ndio,
Mungu hana upendeleo, dini zote, uwe na dini usiwe na dini, unaruhusiwa kuja.
ndio,
Kikubwa tu uwe unamhitaji Mungu ili aweze kukusaidia.
ndio,
Pale sisi hatutaki watu wanaomtaka shetani. Tunataka watu wanaomtaka Mungu,
yes,
kwa sababu Mungu ndio kimbilio. Ukisoma kwenye Zaburi mstari wa 53 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema wapumbavu husema moyoni Mungu hayupo, lakini wenye akili huwa wanamtafuta Mungu.
ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo wenye akili wote huwa wanamtafuta Mungu, sio shetani.
ndio,
Unaposikia filimasonale, wachawi, waganga wa kienyeji, maana yake hawanaga akili wale, wamepungwa na kuonewa.
yes.
Wenye akili wote wanamtafutaga Mungu wa kweli, na Mungu anawasaidia kwa jina la Yesu.
Lakini wakati huu pia kama vile ambavyo tunamsikia baba yetu mwenyewe nabii wa urejesho ambaye anafanya makubwa kama vile ambavyo tunaona wagonjwa mbalimbali wakifunguliwa misukule, wakipona akiwa pale, lakini wakati huu pia tunaye mtumishi wa Mungu kutoka Kenya. Mengi zaidi baba hapa, karibu sana.
Asante sana. Alo, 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 alo.
Yes, kutoka Kenya ni mtumishi huyu ambaye
Ya, pia Mungu ametupa neema kupata Apostle Walter kutoka Kenya.
ndio,
Huyu apostle ni mtu hatari sana. Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana.
ndio,
Nimeona akifanya makubwa, akiombea wengi.
yes,
Sasa baada ya kuitikisa Kenya, atakuwa anaitikisa Dar es Salaam katika eneo la Tandale TANESCO.
ndio, ndio,
Kwa hiyo Tandale TANESCO itatikisika, wanga na wachawi walio Dar es Salaam watakoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
amina.
Kwa hiyo kila aliyerogwa atarajie kupona na Mungu atawasaidia kwa jina la Yesu.
Na kuwapatia na namba ya simu. Karibu sana.
Asante sana. Ningeweza pia kutoa taarifa hii moja kwa moja kutokana na hali halisi jinsi inavyokwenda na kizazi cha leo.
Ndio,
Ninataka kuzungumzia kwamba unaona wako watu wengi wanaitwa mitume, wanaitwa manabii na wengine pia ni mapastors, lakini walio wengi wanakuwa wanawadanganya watu.
ndio, yes, ndio,
Nimekutana na watu wengi wananilalamikia mimi, wengi sana.
ndio,
Wengine wamedanganywa katika unabii, wengine wametengenezwa ili kutapeli watu.
yes, yes,
Kuna dada mmoja juzi nilikuwa naye Kariakoo, akawa ananihadithia, alifuatwa na nabii mmoja, siwezi kumtaja jina, akaambiwa anataka afanye naye kazi kwa maana ya kumtengenezea unabii feki ama wa uongo, ili itakapofika usiku ampigie simu aanze kumtabiria uongo ili watu waamini kwamba nabii anaona, kumbe ni failures.
ndio, yes, ndio, ndio, bana we,
Na tunakoelekea manabii wote wa uongo, mitume wote wa uongo, wanaojifanya ni watumishi wa Mungu, kumbe ni matapeli, watafutike wote kwa jina la Yesu.
ndio, amina,
Tunahitaji Mungu anayetenda, anayeokoa, anayesaidia watu, sio kuongopea watu.
amen, amen, amina, amina,
Sawa sawa. Kwa hiyo niombe pia yoyote ambaye anajua anafanyaga kazi na mitume na manabii wa uongo, kwa maana anapewa fedha adanganye watu kwamba alikuwa na shida fulani, kumbe anaongopa kwa sababu kapewa hela.
amen, ndio,
Hii namba ya simu ambayo naitoa, hii namba mtu anaweza akapiga simu na akanipa taarifa kwamba mimi niliwahi kupewa taarifa ama kuongopewa ili niwaambie watu maongo.
yes,
Kwa hiyo namba hii naitaja kwa yote ambayo amepitia hayo, atanipigia simu na nitamwelekeza cha kufanya na atakuwa salama kwa jina la Yesu.
ndio, ndio,
Aombe toba, aache kudanganya watu.
yes,
Namba yangu ya simu ni 0689
ndio,
0689 90 30 95.
ndio, ndio,
Narudia tena kuitaja namba ya simu.
sifuri,
Tunataka tuwakomeshe manabii wa uongo na mitume wa uongo.
ndio,
Nimeombea watu wengi ambao walikuwa wamedanganyika, wanaambiwa wamepona, kumbe bado wana shida zile zile.
ndio,
Ila nilipowaombea kwa kutumia jina la Yesu Kristo, walipokea uzima na uponyaji, na leo wanaendelea salama kwa jina la Yesu.
ndio,
Kwa hiyo nataja namba yangu ya simu kwa mara nyingine tena.
ndio,
Una shida yoyote, una tatizo lolote, na ulishadanganywa na manabii na mitume wa uongo, piga simu, nitakusaidia.
ndio, Yes.
0689
0689 90
90 30 95.
30 95.
Naitwa Apostle Abel, mtume wa urejesho duniani.
Hii ni jambo kubwa kabisa, kama vile ambavyo unaona mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambao unasikia moja kwa moja. Huu sasa ni msako maalum kwa wale ambao wanakuwa ni wadanganyifu, wanaongopa na wanafanya mpaka watu wengine pia waamini kuwa watumishi hawa ni waongo, kumbe kuna mmoja tu ambaye anachafua hilo jambo. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye anadanganywa na wanabii wa uongo, sijui mtu anajiita pasta kumbe sio. Namba hii hapo unapiga.